SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.
Usikasirike.
Eh?
Usikasirike.
Tena?
La taghdab, usikasirike. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Hurairah radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie. Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie, laisa shadidu bisur'a, si mwenye nguvu anayepambana na watu wakawaangusha kwa miguu yake. Innama shadidu, hakika mwenye nguvu, alladhi yamliku nafsahu inda alghadabi, ni yule ambaye anaizuia nafsi yake pindi anapokasirika. Rawahu Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Imam.
Mtazamaji, hiyo ndo somo la hadithi, hilo ndo somo la hadithi ambalo wamesema watatusomea. Huo ni mfano tu ambapo wametuambia tusikasirike, si mwenye nguvu yule anayekimbilia kupigana, au sio? Nyampigani nye, sababu mmejifunza hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mwenye nguvu ni yule ambaye anafanyeje?
Anaizuia nafsi yake.
Bana. Huyo ndo babe wetu, au sio? Mashallah. Basi niwaombe waliopo hapa wawili tu kwa siku ya leo waweze kutusomea somo la hadithi. Nani ataanza kutusomea? Nani? Yuko wapi wewe? Wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Alhaisa, ata'allam fil madrasati an-nur al-islamiyya, waqaftu amamakum likay aqra alaykum al-hadith. Bismillahir Rahmanir Rahim. Min asbabi ridha Allahu azza wa jalla, miongoni mwa sababu za kuridhiwa na Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na aliyetukuka. An Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie. Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie. Inna Allaha la yardha anil abdi, hakika Mwenyezi Mungu anamridhia mja ambaye an akula al-aklata, pindi atakapoanza kula chakula chake, fayahmadahu alaiha, anamshukuru Mwenyezi Mungu, au yashraba sharbata, au akianza kunywa kinywaji chake, fayahmadahu alaiha, anamshukuru Mwenyezi Mungu. Rawahu Muslim. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, ni somo la hadithi hilo ambalo limejawa na mafundisho makubwa kabisa, kwa sababu mafundisho hayo yanatoka katika kilma kitukufu cha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Nani mwingine atatusomea somo la hadithi?
Mashaallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Rahma binti Riyadi, ataallam fil madrasati Nuril Islamiyya. Waqaftu amamakum likai aqra alaikumul hadith. Bismillahir Rahmanir Rahim. Almadatul hadith. Mudawamatanil istighfar, tubu kwa kuomba msamaha. Anil Aghari bun Yasar, kutoka kwa Aghari mtoto wa Yasar. Almuzaniyi, mtu wa Muzaniyi, radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie. Qala, amesema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie. Ya ayuhannas, enyi watu, tubu ilallahi wastaghfiruhu, tubieni kwa Mwenyezi Mungu na mumuombe msamaha. Fa inni, kwani hakika mimi, atubu fil yaumi mi'ata marra, ninatubia kwa Mwenyezi Mungu, natubu kwa Mwenyezi Mungu kwa siku mara 100. Rawahu Muslim. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa nani? Rahma ameweza kutusomea somo la hadithi yenye mafundisho makubwa kabisa. Tutubuni. Mtume anatubia kwa siku mara ngapi? Mara 100. Fanyeni bidii sana katika kufanya tauba. Na njia zaidi nzuri ya kufanya tauba ni ipi? Kusemaje? Astaghfirullah, astaghfirullah. Sote tuseme astaghfirullah. Mtazamaji, ni kipindi cha watoto kama tulivyokujuza pale awali. Leo hii tumepata wasaa adhimu kabisa wa kutembelea Madrasatu Nurul Islam maarufu sana Mtemi, iliyopo Mivinjeni Buguruni jijini Dar es Salaam. Nami ni Ibrahim Musa Yulad. Tunaendelea na kipindi hiki na tutahamia kwenye somo lingine panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnasoma tauhidi nye? Kweli? Nini maana ya tauhidi?
Ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika ibada.
Kumpokeza Mwenyezi Mungu
Katika ibada za kisheria.
Tauhidi inagawanyika katika aina ngapi? Wewe utanijibu.
Tatu.
Aina ngapi?
Tatu.
Ya kwanza,
Tauhidi ya malezi.
Ya pili, Ya tatu,
Tauhidi ya ibada. Tauhidi ya majina na sifa zake.
Inshallah. Unaitwa nani?
Najma Juma.
Inshallah. Mtazamaji, somo la tauhidi ni miongoni mwa masomo muhimu sana kwa sababu yanatujenga sisi wote katika imani iliyokuwa thabiti, hususan katika kumfahamu na kuelekea kwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikafikia wakati baadhi ya mashehe kulingana na msimamo wa kila shekhe anakuambia kama una tauhidi basi kila kitu kinaenda bure kabisa. Na cha umuhimu wa somo hili ambalo watoto wataenda kutusomea hivi sasa, somo la tauhidi, mambo ya imani hayo. Nani ambao watatusomea?
Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.